Matendo mingi mwalimu kutufungulia ile parenthèse. Sasa tunakuwa kutana mara mingi masomo tunasoma na usufanya ni commerce. Mzungu anafanya masomo yake me penye atalika mule tutenda uza vitu tena penye yeye alitengeneza. Pale vile alitufundisha shie tena tu produit tena tunamrudilia kwake. Mfano wanasomaka hivi vitu ya couture. Wanafundisha namna ya kutengeneza manguo. Na wafundisha jinsi ya kutengeneza ile tissu wala kutengeneza ile uzi bakwe nao déjà. Hata wanarudia tena kule kwa mzungu aende anabauzia ile matissu ile manguo. Ndio wanafanya technique ba mécanicien watu gani? Wafundisha jinsi ya kutengeneza chuma. Tena wanarudia tena kule kule kwa mzungu anabakula na makuta kwa masomo na makuta ku nani ku marché. Sasa kitu gani naweza kwa vile mwangaza ya kusaidia watu watie mu système éducatif ya leo? Tutapima kama tutapima jilibérer sur le plan éducatif, tujifalie, tusipoteze ni kulipa masomo na ni kuuza vitu. Tujifalie, tumesoma juu tuko indépendant mu vitu fulani. Mais tena tunasoma tuna dépendre tena kwingine ku sur le plan économique, tuna dépendre na nchi. Njia gani inaweza tusaidia tupime kuwa na ila hata na urahisi ya kitu?
Aksanti sana bwana Tsongo. Kumbi huko Tsongo kwetu, huko Tsongo kwako, huko hapa kwetu. Kenye natuma hatuna référence ya yetu. Unapana mfano ya couturier yenye tunaita mu français tailleur, mwenye anashona manguo. Mais couturier au tailleur haiko tisserand. Tisserand njo mwenye anatengeneza tissu, anatosha ile tissu tuseme mungozi ya nyama au mungozi ya muti fulani wanaita pamba au coton, anaitraite, anafahamu masinga mauzi, njo ina créer tissu. Juu tissu ni masingasinga tu, kama unaangalia ikwe chemise ikwe pantalon, ni mauzi tu inaingiana hivi. Kisha ile tissu mwenye anaitengeneza ni tisserand. Huku tuko na batisserand, unaona tisserand mwenye atatutengenezea tissu ya muti au tissu ya ngozi ya nyama. Batatetu walikuwa nayo. Tata alikuwa na yua kwa kutengeneza tissu ya ngozi ya nyama, ndatafuta ngozi ya nyama ya diki juu inakuwaka na élasticité, ndaifamu soit kiti soit ndafamu nguo. Tunasemaka mi navala jaquette en cuir au kiato mokoto en cuir, si ni ngozi soit ya nyama soit ya muti. Mais batate balikuwa na yua bile vyote, na njoo sasa base itakuwa nini? Tusome dunia. Mi nasoma miti, lakini najibakilia tu mumuti ya pamba hii banaita na français coton. Ile coton si ni mabitu ya hivi mambegu mbegu na mahivi, kisha mi ndakuwa ndajifunza nifamu matissu inafaa tissu ya coton fu tisserand akwe pale na ule tisserand akwe na uhusiano na ile coton, na mwenye atatengeneza kama ni jaquette ya cuir, cuir ya nyama ifa iwe sasa ile cuir ya nyama. Sasa unachinja nyama una tosha ile ngozi yake sina kwa nguvu me inaregeaka aye, njo anasema cuir, donc ça veut dire anaipiga, anairegeza. Atairegeza na nini? Na moto.
Maki ile cuir ni verbe tu kwa nani?
Cuisson.
Cuisson.
Inatoka mu cuisson.
Okay.
Wa mimi navala kiatu en cuir.
Kumbe tu balitokotesha tu.
Si ni verbe cuir.
Okay. Matendo mingi.
Unaona pale? Ndio maana sasa leo wandugu wengi maesprit zinakuwa bloqué, hakuna innovation, hakuna invention. Juu masomo kweli, wa ndugu zangu, ni domaine spirituel, mutu asikudanganye. Na njo unaona benye balikreaka masomo ya kizungu c'était des hommes spirituels, bapadiri na bapasteur. Juu banayua une fois kama banafunga esprit yako, hakuna gisi uréfléchir, parce que biko na respecte principe de base ya Léopold II. Alibambia: apprenez aux élèves à croire et non à raisonner. Ule élève samani alikuwa maternelle élève, primaire élève, CO humanité élève, wakati atakuwa étudiant, est-ce que ile principe ya kucroire et non raisonner itaisha mu université? Anafika mu université kwa kutayarisha ma examen yake, banafaka nini? Blocage, blocus.
Nenda mémoriser.
Nona blocus, donc benye balimufundisha aibloquer kisha reproduire. Kumbi anasababu kama Esprit ni kukuwa à chaque fois connecté. Munasoma nyumba, la maison, tukamate mu français. Kila mtu mu travail manuel ilikuwa mu primaire, aenda tengeneze nyumba yake. Ule mwenye sasa iko na ile kipaji, kama ni nyumba ya miti atakuletea nyumba ya miti, kama ni ya mayani au makaratasi anatengeneza yake. Ule sasa batamuorienter, wanasema huyu tumuorienter mu construction, après construction maçonnerie, après maçonnerie architecture. Au fur et à mesure iko na komala, akili nayo iko nafanya ah, kama alitengeneza kanyumba ya karton ya kidogo ya miti, kesho kesho yake atatujengea pyramide, mabâtiments ya 200 mètres.
Nayo kakomala inafungulikana. Wow.
Juu ni ile kipaji. Leo sasa haiko juu muko bloqué na juu iishe. Kuhusu swali yako unasema masomo inakuwa commerce.
Mazo
Mzungu aliletaka byote byake ni commerce, anabafundisha théorie, pratique yenjo akwe naitengeneza.
na akili yake
Tenda rangura tissu kwa mzungu juu na mimi nishone tu nguo, mais banani batatutengeneza na shie matissu?
ile matisi.
Eske tulisoma ku masomo faculté au département au option ya tisserand inakuwaka, ya cordonnerie inakuwaka? Ile tunakamata mu domaine kidogo, tunaingia sasa mu technologie. Wona waza kabisa batate yetu bakuwa na hiyo électricité, batata bakuwa na hiyo électronique, référence inapashwa kuza. Zamani télécommunication ya mbali balikuwa naifanya namna gani? Batate balikuwa natumikisha lokole au ngoma. Ngoma gisi unapiga mwenyeko kule mbali anasikia, ah, mzee Tsongo iko ananitafuta, mzee Bonjo iko ananitafuta, mtu anacapter. Si njo maantennes za leo? Si batate balikuwa nayo zile vifaa zote, mzungu anaibeba anaenda tia Bulaya, kisha nyinyi mtajiréférer mwenyewe.
Wow. Matendo mingi mzee tu kwa jibu. Na tukiona bien ma programme za masomo, wakati tunasomaka de 7h mpaka 12h. Muna katikati mnaweka mo partie vya pause. Tunaitaka récréation. Sasa tunaenda analyser le mot récréation kama sous forme ya kucréer. Kuna tuna recréer vitu vyenye tulijifunza mu masomo. Mna pale watoto waende ba reproduire venye walijifunza kwa masomo na kuwa vitu ya mamiziki, vitu ya majeux, na vitu ya kupumzika. Pale ile partie ya récréation enye iko mule na ile miziki na koko impact gani ama communication gani entre musique enye hapakujifunza masomo waenda ifanya nje na ile yenye iko sa vile verbe créer recréer mule kwa ile kipindi.
Asante sana baba. Récréation, kuko deux termes, deux mots pale, ile ré na création. Sasa wakati mulikuwa ku masomo, mulikuwa na créer bitu gani? Juu sa mutaenda mu récréation, pause, mujirécréer. Kumbi récréation inakuwaka nini? Gisi mulianza soma maenseignement zote, maleçons zote iko naingia mu esprit na mu corps, munachoka, munaenda tena kujirécréer parce que munapoteza énergie. Inalomba mukule au mukunye juu mujirécréer tena parce que mulipoteza. Iko sa kujirecharger,
Okay,
renouveler énergie à travers machakula.
Merefu ile ya kucheza tunaiwaka mwende mcheze mfanye.
Ah, juu pale huko kwetu tunaendaka choka tena, mekule kwabo ile wakati ni wakati unapumzisha kwanza kichwa. Kama itakuwa pendant 30 minutes cerveau ilitumika, inalomba ukulishe cerveau. Njo kule kwa wanatia madortoir, maréfectoire, chakula yenye batabapatia ibapatie nguvu. Huku kwetu inakuwa distraction. Shida sasa iko pale kuhusu tu récréation, si kuko création. Donc masomo iko na finalité ya kucréer. Tutacréer nini? Kila mtu mu domaine yake.
Kila
Maternelle banatia mo majouets za mingi, magari, manini manini. Kumbi maternelle ça veut dire mama. Mama njo anapashwa yua alama mtoto wangu anakuya kuwa mécanicien, atainventa kagari. Njo naona mtoto kunyumba nakamata kiato yako au kiato ya mzee Bonjo pale. Sasa unaingia tu kunyumba yana ikamata, utasikia ji iko na kuonesha mimi njo byangu hivi.
mekanisi.
Hata mgeni anakuya anaacha tu kiato tu pale, yeye anakuya tu anabeba.
Anapakiza amo bitu, utaona anafunga amo kakamba na kamuti kuna kokota ji, anabaonesha njo byangu. Si tunaonaka ile leo batoto yenye uona tupa chupa au bidon, yana ikata anatengeneza amo kagari yake, anakamata simbi anatia njo mapine ula anabaonesha mie njo minaleta mudunia. Est-ce que ule mtu atakuwa orienté na mona gani?
Là déjà mécanique
Unaona mécanique d'invention, hapana mécanique ya réparation.
d'invention, oui. D'invention déjà.
Mécanique automobile d'invention. Njo naona magari ya 1990 haiko sa magari ya leo.
Na ministère yetu ya éducation ibaki na ile mavitu sasa leo ya kuinventer.
Hatuna ministère ya éducation nationale, tuko na ministère ya éducation ya Belge aliacha.
Au mpaka leo ataka kuwa indépendance sur le plan éducatif.
Hakuna. Na njo nasikia mu masomo wanakwambia selon le programme belge, école belge, école français, maprogramme zote banakwambia mu masomo école associée à l'UNESCO.
Najua tu
Haiko juu bakongolais njo balikreaka programme ya masomo, ni yenye bazungu baliletaka. Indépendance ya masomo iko wapi? Tunapashwa soma yetu. Kitu ya kwanza mu masomo, alphabet français a 26 lettres, si njo vile banaongeza alphabet anglais nayo kama na ma 20 quelques lettres.
ndio. 24.
Si tuko ba français au tuko ba anglais?
Tuko basi.
Atuyajiulizaka alphabet congolais a combien de lettres? Juu tuko nasoma mu Congo. France njo atasoma alphabet français, lugha yangu na ndaandika mu maandiko yangu.
Kama kila watu wako na alphabet zabo, ba français tuna bako na zabo, ba anglais bako na zabo. Zetu za Mkongo naonekana kuko fasi mwa hivi kwenye biko. Silfa ministre wa éducation ke vitafuta naanza vipata. Katika mafasi yale vienda vitafuta jaza vifundisha tena bakongomani wapime kama ile uhusiano kati ya miandiko yao na akili zao vile vile.
Aksanti sana mzee wangu. Alphabet iko na ilikuwaka, haiko tu leo. Nilijibia mzee Bonjo pale kuhusu mahesabu, système ya comptage, moya, mbili, tatu, ine. Si tulikuwa na visema tutabiandika namuna gani? Kumbi kuko référence mu masomo mu Egypte, basema les Égyptiens avaient les hiéroglyphes, maécriture zabo. Depuis ile wakati mpaka leo, kama tuko badescendants ya bale batu, mbona atuyue tena ile hiéroglyphe? Ilikuwa kile wakati na hii wakati ndio inapashwa kuwa gisi maendeleo ya dunia iko naenda, hiéroglyphe itakuwa référence ya alphabet yetu. Sa gisi alphabet français iko na référence ya alpha beta ya bagrec na baromain. Unaona, njo maana ya alpha beta, iko alpha na beta.
Alpha B. Des lettres déjà zile mwa alphabet romain. Grec, ba grec ba alpha.
Alpha leo sasa inabakia alphabet. Kumbe shie na shie tutapashwa yua bo masemo yetu, lugha yetu tutaandika namuna gani? Njo fasi kuko sasa ile domaine ya spiritualité, ya invention, ya inspiration. Banakwambia muzee Tsongo, muzee Bonjo au muzee ingénieur pale, munapata inspiration ya maandiko zenu, mutakuwa naandika lugha yenu kuhusu maandiko yenu.
Maana ni kusema masomo iko déjà mu deux parties, partie spirituelle na partie physique.
Ndio,
Ndio tunasomaka vitu vyenye hatuone, inakuwa vile ni mahadisi.
ndio.
Mbele mahadisi zinatusaidia tuishi mkimwili. Sasa inaonekana tushatoka kwa hadithi zetu. Tunaanza kusoma jo hadithi za watu. Juu watu tunasoma kwa masomo kuanzia ku primaire mpaka ku université ni mahadithi tu za watu fulani walikuwa. Na wale watu hawako wetu.
Abako betu na abiko tena leo.
Sasa inaonekana na shie kungambo yetu she weusi tuko na watu yetu wenye walifanyaka vitu fulani fulani venye tunaweza soma ama tunaweza soma kukua yao gisi walipita ku dunia ya mwili. Sasa inaonekana ile connexion ishaka potea kati ya shie tuko kwa hiyo wakati na wao walikuwa kwa ile wakati kule zamani. Sasa ile uhusiano shie tukubajua na venye walimu wanatufundisha nao hawabajui. Tutaweza iweka aye tukue kwa ile uhusiano shie tuko kwa hiyo wakati nao walipitaka hapa shie tukua.
Asante sana mzee Tsongo kwetu. Mbele kukuwa connecté, ile unaita connexion, il faut kukue kwanza connaissance. Niyue kama mzee Bonjo alikuwaka, mzee Tsongo alikuwaka, mzee ingénieur alikuwaka, benye alifanyaka. Mimi nasoma sasa maisha yake, wakati yake, anakuwa personnage historique mu domaine fulani.
Unaona? Mie senda kuya après 100 ans, Mzee Tsongo au Mzee Bonjo kwetu alikuwa na ma question fulani fulani, mi nasoma sasa Mzee Bonjo na Mzee Tsongo, na mi ndakuwa na poser ma question sa abo. We sasa au nyie munaacha amo école Tsongo, école Bonjo, école ingénieur. Unaona? Tate mwenye alitengenezaka tuseme kisu. Mudunia kuna kisu, lakini mudunia kuko mayani yenye nakataka. Kama navumbula ile mayani anamuambia ili yani niko na relation na lijue fulani, ile lijue utaichoma, utaikalanga, itatoka amo chuma na utafahamu kisu. Ye tata aliacha jina yake pale. Mu domaine ya métallurgie,
Chuma.
chuma, choma, choma enye na choma juu ikuwe chuma ni nini?
Chuma.
Moto.
Moto. Ndio nafuatila chuma.
Unaona pale kutakuwa sasa nini? Étude, succession. Njo masomo ya leo wanakwambia mwenye aliinventaka chimie ni français moya kama Archimède. Tate mwenye alikuwa na yua hii muogo mi naikausha, mi natwanga au mi nasaga, natia mai mumoto, inatokote inakuwa bugali, anaacha jina yake. Shishie bote leo ba mama na ba garçon tunayua songa bugali. Est-ce que tushaka yua kama ile ni chimie ya yulu? Tena ni alchimie. Unasoma mu zoologie sombe, mumuti ya sombe mizizi yake njo muogo. Unakamata ile muogo iko na ngozi ya yulu, akili unamenya, kisha unakausha. Sasa unakausha, ilikuwa solide, inakuwa kukausha, ina perdre mai, inakuwa tena kutwanga, inapoteza solidité, inakuwa léger, poussière, sina transformer état, haiko ma état de la matière hii. So utatia mumai mu état liquide, unachanga, inatoka mo kauchu. Kamata bugali na muogo, wanakwambia hii njo hii, ese utaitika?
Sasa
Na tata kuishia pale, anaona bugali kama tunasonga leo, kesho itaharibika. Ase anaingia tena mu étude, nda conserver hii bugali namuna gani? Njo tate Kwanga naye alikuwa.
Anaona kipono ya nani ya bugali.
Unaona, anakomalisha, anaingia mu domaine ya chimie ya conservation des aliments.
Ah. À l'époque na ma frigo ya kama maki balikuwa naweka vitu mzuri sana bila Na vitari.
Asikuwa ndiyo. Tutasoma sasa référence mu domaine fulani, gisi mimi napana mfano mu ile chimie ya conservation au ya fabrication ya machakula. Tunaingia sasa, batate walikuwa nachunga chakula namuna gani? Conservation.
Conservation.
Samaki yenye tuna loa leo tunapiga au yenye inabakia inaoza. Tata napata asema hii kama unatia mo chumvi inakuwa makayabu, kama unaitia mumoto unababula inakuwa mbisi, samaki ya kukauka, mamikeke au ndagala, unaitia karibu ya bahari muchanga ikwe conservé.
Ile mamikeke zile.
Unaona vile vyote chakula tu domaine chimique biko naingia mu étape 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 étape. Sio tunaisomaka chimiste leo mwenye iko chimiste anawambia chimie ni science ya transformation ya matière.
Atuzisoma.
Kukula kitika na kukunya mutobe au kasix siko najitransforme ile ile kitika inakuwa liquide, njo mutobe njo kasix tunaisomaka wapi?
Atuzisoma.
Njo shida yenye inakuwa pale. Ministère ya enseignement au ministère ya éducation anapasha kuwa na marepères. Najua kuwa na marepères, ile repère itasaidia batu bakwe connecté. Il faut kukuwa pata kwanza connaissance ya vile vyote.
Connaissance.
Mie mu maisha yangu ndasoma tu kitika. Ukitika banamupandaka aye. Mimi naenda mu agriculture. Naona gisi wanapandaka kitika, anakomalaka kisha miezi ngapi? Anaivyaka kisha miezi ngapi? Yusa banamutosha mumuti, haiko pale njo anaivyaka, il faut kumutia quelque part. Juu akuwe kitika iivye, inalomba ikuwe température gani? Sinaingia mu chimie ya température. Kisha inaivya. Ah, mumuti ilikuwa buchungu, hapa inakuwa sukari. Ile sukari inatoka wapi? Mi kwangu inakuwa tena masomo. Ile ile kitika mimi namtia pale, anatosha ile mai mutobe jus.
Kama mimi nakamata, mimi naweka fasi moya fulani, kama ni karibu ya moto au nini, anafermente, kunatoka amo alcool, anakuwa unakunya ile, unakula ile kitika utalewa, lakini kama unakunya ka 6 yenye iko na alcool unalewa. Mimi nasema kumbi ndani hapa kuna kuwaka alcool. Sasa ile alcool ndampata wapi? Mimi nakumalisha sasa connexion kitika niambie alcool inakuwaka fasi gani?
Kweli tunasema asante ya mingi sana kwa mafundisho tena siku ya leo. Izani hapa mimi naona ndugu yangu Tsongo anafurahi sana. Juu yote yenye alikuwa nayo anajikutana anatosheka kufuatana na maulizo yenye alikuwa nayo juu aulize. Nikizani anaenda kunyumba na iko libre. Juu anajikutana maulizo yote yenye alikuwa nayo imefanya nini, inatoka kupata majibu yake. Ila kweli tunakaribia mwisho ya kipindi yetu ya siku ya leo. Ila kufatana tu na mwisho ya kipindi yetu ya siku ya leo, tupenda tena tuulize ulizo ya kupunguza kipindi ya siku ya leo kufatana gisi tunatoka fata mafundisho inakuwa tofauti na gisi tulifundishiwaka kule nje. Juu kule balituonesha ke batate yetu abawaka najua hata na kutengeneza nguo, oh, batate yetu balijua chasse pêche na cueillette. Mais hapa tunakutana le contraire, tunakutana batate yetu balifanya mainvention, balifanya kisu, balifanya maconservation ya mabisu, kusema batu balikuwa na akili. Siki ni kusema ile yenye tulifunza kule kumasomo ya mzungu, hapa tunakutana ni tofauti na gisi tuna toka fundishiwa. Na wakati tunatoka fanya uchunguzi tunakutana ni kweli. Kama leo tunakulaka bugali, haiko mzungu ndio alikia tuonyesha namna gani tunakulaka bugali. Meni bata tu njo bali tafuta namna gani bata kamata muogo ba transformer bagisi wametuonesha ke igeuke nini, igeuke ugali. Seki inaonekana batu balikuwaka nafanyaka nini, balikuwaka nasomaka. Ila ulizo wa kupunguza, tungependa mwalimu atufasirie, atuambie kidogo juu ya maana ya masomo ya batate yetu. Maana ile masomo kwetu sie badescendants yabo iko na maana gani? Naisha tena kutuonesha maana kwa mwisho, tena bataweza tena kutupatia conclusion nini turetenir, nini funzo ya kichwa yetu ya siku ya leo. Njoo tena tuko na barudisha kauli na kubakaribisha kwa kutupatia tena maana ya masomo ya batate yetu kwetu sie badescendants yabo na kutupatia conclusion ya kichwa yetu ya siku ya leo. Tunabakaribisha tena, karibu.
Asante sana wazee wangu. Unaona mafundisho, batate walisemaka maisha yote ni mafundisho. Njo ni mzungu ana reprendre la vie c'est une école. Si la vie kweli ni école, mafundisho ya maisha iko wapi? Kumbe batate walikuwa nasoma école de la vie. Hawakukuwa nakimbilia macheo, licencié, gradué, diplômé, balikuwa nayua huyu aelewe, amaîtriser. Unaona? Amaîtriser. Juu mu masomo kuko matière njo utasoma. Na ile matière njo itakuwa amo matrice, base ya société, na njo utapata sasa ile maîtrise, unakuwa maître. Unaona? Matière, maîtrise, maître. Wakati una maîtriser matière, uyue kama enye inaanime ile matière ni esprit. Gisi ulikuwa maître, unapaswa kuwa tena prêtre. Unayua le côté spirituel ya kila kitu. Juu mu chimie banakwambia maatome. Nani ashaona atome? Ma neutron, ma proton, ma carbone, ma phosphore ziko wapi? Si ni vitu yenye iko invisible. Na ile invisibilité Njo utakuwa prêtre, esprit yako itakuletea sasa inspiration fulani fulani mu domaine ya masomo. Njo naona mzungu anaendelesha kuhusu depuis alianzaka soma mpaka leo iko naleta ma innovation, ma invention ya mupya na naendelea. Sie depuis libakiaka pale, kwa mfano depuis kwange libakiaka kwanga hatuyayua namna gani tutachanger tena tutie mu mandege zingine, inabakia tu pale juu hatuko connecté. Mais une fois kama tunakuwa connecté na mwenye aliletaka ile akili ya kwanga, tunapenda na shie leo tuconserve ile kwanga, atatuletea tena mafundisho. Donc masomo ni connaissance ya kukuwa connecté na bale benye bali batangulia mu madomaine zote za maisha yenu. Mi nasema zote. Kama tutasoma anatomie, banatuonesha ngozi ya mtu, mi nasema bo, mi ndasoma tu mangozi juu mwili ya mtu haiko tu ngozi moya, kuko mangozi. Ngozi ya nywele iko na hali yake, ngozi ya mikono iko na hali yake, ngozi ya chini ya miguu iko na hali yake, ngozi ya tumbo iko na hali yake. Mwenye sasa atasoma ngozi ya mikono atatutengenezea gant. Mwenye atasoma ngozi ya migulu atatutengenezea lipapa au kiato. Unaona? Ile yote ni kujiconnecter na kujiconnecter mzuri. Leo ba mingi banasoma mathéorie, il faut kukua musée ya bile vyote batate balikuwa natumikisha zamani. Haiko juu tu tunaenda ona hii paipo inabakia pale inaishia pale, hapana. Mi kwangu inakuwa étude. Hii paipo ni muti. Tata alitengeneza hii paipo na muti gani? Ilikuwa muti ya embe, ya mapera, ya baoba au ya nini? Botate wakati kuna konga moto humu ndani, jua nini hii moto ailunguze ile paipo? Ah, tata litia muchuma. Chuma haiko njo mbao, haiko njo muti. Sasa hii chuma tata litoshaka wapi? Juu sana wakisha umu isilunguze umu. Unaona? Tate anatia hii paipo sana kokota, anayua quantité ya pumu zenye anakokota juu iwakishe hii paipo. Mie sitaenda ku musée, mimi naona tu paipo ya bazee. Sanamu ya bazee hapana. Najiconnecter sasa na mwenye alitengenezaka hii wanaita ngono Mswahili.
Ile paipo.
Inakuwa na jina moja hivi. Sasa najiconnecter. Ule mwenye alitengenezaka aisha pita amo kama miaka mia kama mia ngapi, atakuya sasa na unajua hii ilikuwaka paipo ya wakati yetu. Na nyie paipo ya wakati yenu, ona ile muti utafute mwenye anayua chonga akutengeneza hayo mzuri, na mwenye anayua tengeneza ile yenye iko ndani ile chuma, na wewe utatia ndani, na nyinyi mnatengeneza byenu, mnaendelea mu continuité. Hii paipo njo itakuwa source d'inspiration ya moteur ya gari. Juu moteur ya gari kuna waka moto, ile moto yetu ya mapisto iko na waka kule, il faut sasa kukue tuyau d'échappement, njo tuyau d'échappement hii. Unaona hii kitu moya inaleta bia mingi mu domaine mécanique, anakuinspire moteur. Mu domaine ya gestion ya moto anakuinspire na weye. Leo mtu anaenda tu ku musée, anaona vinaishia pale. Kumbe mzungu anayua kama aliitaka paipo juu tate paipo njo aliachaka jina yake na akili yake njo iko ndani. Après kusoma connaissance atakuwa sasa connecté. Njo naona batu wanabakia mu ile domaine ya médecine. Mtu anamaliza soma médecine anakuwa kama docteur siyue munini, mais mbele aanze tumika il faut aenda fanye, aenda prêter serment d'Hippocrate. Serment d'Hippocrate. Leo Hippocrate haiko. Sa unafaa serment haiko kilapo hii. Unafaa kilapo na mwenye iko haya alishaka kufa. Tunajiconnecter na esprit yake. Kule kwako Hippocrate ataba inspiré mu domaine médecine yote. Mais huku kwetu sasa utajiconnecter na tate nani? Mwenye naye alikuwa na yua tunza, tuseme mshiriji aliachaka anasema hii akili ya kutosha funza. Alitoshaka hiyo wapi? Juu litokaka kwa mtu. Donc kila masomo ni connaissance na connexion ya bale benye bali batangulia juu ibasaidie leo na kesho.
Kweli tunasema aksanti ya mingi, ni kusema juu maana juu masomo ya batate kwetu ikuwe na maana, ni kusema inaomba Tujiconnecte na ile maesprit za batate, tujiconnecte na yenye tutasema mkiswahili mizimu ya batate. Juu wakati tutajiconnecte nabo batakia tena kutupatia inspiration. Juu wakati batatupatia ile inspiration itatufanya na sisi tufanye nini? Na sisi tu invente. Kweli tunafika mwisho, ila tujue kama neno ya mwisho ambayo tena mtapatia bandugu au message conclusion kuhusu mafundisho yetu ya siku ya leo ni gani? Njo tuko tunabakaribisha tena.
Asante sana wa ndugu zangu, ni tukuwe na masomo yetu, tukuwe na masomo yetu, tusiseme kama hatutaweza, tutaweza. Huko musicien mmoja hivi anaimba munyimbo mwa anasema mulingala mutu asala motuka ye munda kelaka mécanicien. Mutu kwanza alijengaka masomo alisomaka wapi? Na alimusomeshaka na alimufundishaka dunia. Kumbe dunia kuko na benye batakuya kukufundisha mundoto au mukimwili hivi. Unaona masomo yetu leo hisi, kama tunasema tufanye bilan ya éducation au ya masomo ya kizungu, hatuende fasi mzungu ndio liko naendelea. Sasa mu madomaines zote kama tunatia tutasoma bo na shie tukue na telefoni yetu. Telefoni ya zamani ilikuwaka nini? Ilikuwaka ngoma, ilikuwaka lokole au ilikuwaka firimbi. Tunachanga vile vyote benye balifaka ile wakati batu inspire tena leo. Atakwambia kwa kuchanga ile ngoma na ile lokole na ile firimbi, firimbi ya leo sinjo sonnerie, ngoma au lokole njo clavier. To itakuwa sasa ensemble shie bote mu masomo ya Afrika juu tutengeneze na shie bietu na batate batatufundi batatuonesha tena kwa kutengeneza mu domaine électronique ya matéléphone, mukamate matière fulani inakuwaka fasi fulani, mutaichoma au mutaikalanga itatosha produit fulani juu mutengeneze. Juu coltan cassitérite wanasema inaingia mu matéléphone, mais kama unaiona si ni bulongo tu na majiwe. Si batate walikuwa na ile majiwe yote kuisaga kuichoma juu itoke hapo kitu fulani. Donc ma invention na ma inspiration haiyaisha. Shie njo atu ya kuwa connecté mufasi yenye na stahili mu domaine technologique et scientifique juu tupate vyetu. Na njo sasa tunarudia, Mfalme Kimbangu alisemaka kitu moya muhimu, ase kuko wakati ye alikuwa homme religieux, homme spirituel, anaacha maprophéties, ase wakati moya kutakuya un roi divin, mfalme ya kiroho atakuya na nguvu tatu, les trois pouvoirs: pouvoir spirituel, pouvoir politique na pouvoir scientifique. Donc ye peke aliacha prophétie sur le plan scientifique, tushaingia mu sur le plan ya kuexploiter maprophéties zake. Pourquoi alisemaka kama roi divin atakuya na mapouvoir scientifique, itakuwa namuna gani? Ma étude ya mascience zote njo mu histoire, c'est une science qui étudie le passé. Muile histoire gisi ulisema pale mzee Bonjo, itakuwa sasa histoire d'agriculture, histoire ya kitika, histoire ya kiti, histoire ya kijiko, histoire ya lipapa, histoire ya nyumba balijengaka nyumba namuna gani. Juu ile passé itatusaidia na shie tujenge vyetu. Kila génération alete sasa byake. Kwa bazungu mwenye aliinventaka téléphone ilikuwa kama 1848. Lakini téléphone ya leo banajiinspirer na banaongeza mwenye likosekanaka. Zamani ilikuwa téléphone ya kabambi juu ite mutu ifo kukua mafil, walikuwa naita téléphone avec fil. Leo inakuwa ma TSF, téléphone sans fil. Donc banatia macapacité moya hivi, inaanza ingia maondes, iko naingia munini muhewa, inafika mwile antenne, antenne na pana kule kula na pana, kila mtu analeta yake. Sasa shie beusi hatuna tena repère, hatuna tena référence. Njo ya muhimu tukuye tusome mu masomo yetu, na kwa kusoma masomo yetu kwa hii wakati, mimi naisema kila siku ni wakati ya baraka ya bahati mu hii génération banatuletea siku mya semono anza ni science. Juu kama unatia mu français basema le loi de la création. Sa unasoma ile bien, huko unaona ndani kuko histoire, ndani kuko spiritualité, ndani kuko technologie, ndani kuko électricité, ndani kuko chimie.
Banakwambia nguvu ya jua inabadilisha vyote vyenye viko karibu yake, na mtu mwenye na moto atabadilisha vyote vyenye viko karibu yake. Haiko notion ya transmission ya feu, ya électricité. Unaona? Wanatufundisha, wanasema mtu iko na âme, esprit, corps. Ile mwili gisi ilizaliwa kwa mama, esprit nayo ilizaliwa. Ile esprit alama yake ni nyota. Nyota tukisomaka mu géographie, basi baba jua na mama mwezi banazala nyota. Haiko ku géographie ile. Donc ndani tunaingia sasa kwa mtu sasa mwenye atasoma ile siku miasemono anza mu ouverture spirituelle ya kuchunguza muzuri, atayua hapa ni science de science, ni science de science de science. Unaona, jusaba anasema bulongo hii, bulongo kuko bulongo ya mweupe, ya mweusi, ya jaune, ya rouge, siko tu ndani kwa kuelewa na yua bambasi balishiaka hapa biko mu bulongo ya mweusi, bulongo ya mweupe, aba balifaa hivi na hivi. Donc ndani ya kila kitu kuko sasa ile esprit. Njo gisi tulipoteaka mukiro, tunapotea mukimwili, tutarudia. Inalomba sasa hii banaitaka mu Kifaransa prédisposition spirituelle kwa kupokea ile mafundisho. Ah, mbona mu électronique mi napenda ni yue eske ndani ya siku électronique iko? Atakwambia ndio iko. Ile jua ni électronique. Unaona namuna gani jua iko na à peu près ma 12 millions de kilomètres na terre yetu, anasukumaka mwangaza na anasukuma na moto, lumière na chaleur. Sakisi climat ya leo anasukuma tu lumière bila chaleur, donc ye peke kona régler. Sasa unasoma pale, anakwambia unaona mwangaza yangu au moto yangu, na we mu domaine yako njo électronique yako, maatome, maneutron na maproton, ile yote biko. Accent.
Kweli tunasema asante ya mingi sana, tukie tena ntoma ntiku miasemono wanza kuvuvamu, milango iko wazi kufatana gisi tunasikia juu ntiku miasemono wanza njo tena itatupatia tena ile mafundisho juu itufanye tena tukwe connecté na ma esprit za batate, toujours tutakuwa tena connecté na esprit za batate, tena itatupatia tena inspiration na sisi tena tuumbe sa vile vengine watu banafanyaka nini ba naombaka mudunia. Kweli tunasema asante ya mingi sana kwa bandugu yote ambao tena baendelea tena kutufata mwanzo ya kipindi yetu ya siku ya leo hadi mwisho ya kipindi yetu ya siku ya leo. Vile vile tunasema asante ya mingi sana kwa ndugu yetu Tata Amani Kizuri kwa kuweza tena tusaidiane tena sauti zetu zisikilikane na zifike pale fasi ambapo tena munatufata. Ila tunasema tena asante ya mingi sana, tukutane tena ingine siku. Asante.
Na masomo tunayosoma shuleni, masomo mzungu alituletea kwa faida yake mwenyewe, ili tumutumikie kisha tumutegemee. Ndo maana tunabaki watumwa wake. Ona, udongo wetu ni tajiri, kila kitu kyapatikana, lakini mbona hatujui vitumikisha? Lamuka Afrika ni wakati wa kubadilisha na kila kitu, kila kitu kwetu, kwetu. Afrika ni wakati wa kutengeneza fasi yote tulipoharibisha. Wakati wa kutengeneza kila kitu ni wakati wa kutengeneza fasi yote. Oh yeah, oh yeah, oh no, no. Afrika ni wakati wa kubadilisha. Na, na. Rudia, kuna nafasi ulipotea.